Yep, leo nina kikao kizito na watu wazito, watu ambao Bwana amewapa, na nataka tujadili topic nzito humu ndani. Kama nilivyokuambia mwanzoni, nikasema kwa habari ya dini mimi nilishahama muda, saizi mimi niko kwenye ufalme. Kile nachoona kinaweza kikakusaidia na kileta kwako, na kile ambacho naona kiwezi kakusaidia na kiacha. Hapa nipo kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Sina chuki na mtumishi, na wapenda watumishi wote wa Mungu. Maadamu wewe unatumia jina la Yesu nakutana, I love you, you are a man of God. Sina chuki na wewe. Na leo nina kikao. Nina kikao humu ndani, niko na ANTON LUSEKELO, alafu niko na JOSPHAT GWAJIMA, alafu niko na GEODAVI, alafu niko na Apostle Mtalemwa. Hawa nataka tupate maoni kuhusu utumishi huu tulio nao. Lakini nataka nianze na mtu wa Mungu anaitwa ANTON LUSEKELO. Mtumishi wa Mungu ANTON LUSEKELO, kuna kipindi uliwahi ongea kwa ujasiri kwamba mvua haitanyesha. Vipi ulivyoongea hivyo, mamlaka zilikuwa zinasemaje?
Mamlaka inasema mvua itanyesha kesho, mimi nikasema hainyeshi.
Oh, baada ya kufanya itakuwa labda unawe ni nabii.
Lakini bado kutabiri huko hakuna mami nabii.
Sasa kwani nabii ukoje? Kwani nabii ukoje?
Nabii wafungue Biblia Marko 7.
Bado sijakupata vizuri. Unamaanisha sifa kuu ya nabii ni nini? Yaani nabii ana sifa gani sana?
Hawatafuti maneno kama naona kama unapanda cheo, naona kama kuna cheo mbele yako. Ile naona ili kama isipotokea anasema nilikuwa naona kama cheo cha kuwa na saa nyingi au simu nyingi. Ameshakwepa.
Okay, kwani wa sasa wana utofauti gani? Wa sasa au manabii wa sasa wana tofauti gani?
Walikuwa wanachomoza Paulo, Sila na Yuda walikuwa ni manabii. Wanasema mwakani mwezi kama huu, tarehe kama hii, wewe na wewe na wewe mtakuwa ikulu. Hawatafuti maneno kama.
Okay, lakini okay, sawa. Lakini unachukuliaje mtu anajiita mtume na nabii? Yaani anakuwa navyo viwili, anakuwa ni mtume alafu anakuwa na nabii. Hili limekaeje hili?
Na mbaya sana mtu mmoja anapojiita mimi ni mtume na nabii.
Okay, kwani Israeli ilikuwa na manabii wangapi? Israeli ilikuwa na manabii wangapi?
Israeli walikuwa na manabii wangapi? Ukitoa wana manabii taifa zima, ukitoa wale wana wa manabii wale, lakini nabii alikuwa ni Elisha, Elia peke yake. Sikiliza nchi ilivyotikisika. Peke yake. Anasema mvua haitanyesha miaka 3. Anaondoka. Anasema kesho mvua itanyesha, niiteni mabali wote. Peke yake.
Okay. Sasa mbona leo ni wengi sana? Mbona leo ni wengi sana? Itakuwa na wenyewe wana wana wa manabii humo humo na wengine ni wanabii au ikoje?
Leo kuna manabii kila baada ya mtaa, na kinachofanyika hakionekani. Kila baada ya watu watatu kuna nabii na mtume, hatua mbili nabii na mtume. Kinachofanyika hakionekani.
Okay, unamaanisha hivyo. Sawa. Na vipi kuhusu mitume sasa wa zamani? Hebu tuambie kuhusu mitume wa zamani.
Katika Biblia mitume walikuwa 13 tu, akati Yesu anapaa aliacha 13. Sikiliza mtikisiko uliotokea. 13. Tazama ishara na miujiza.
Okay, tusimulie kidogo angalau hata mfano, hata wekea hata mfano kidogo hii kutunyambulishia kidogo mfano.
Mishara na miujiza ya magereza kuvunjika.
Sawa. Lakini hebu tuambie kidogo kuhusu Paulo, kwa sababu Paulo ndo mtume. Tuna Paulo vipi? Una kitu chochote kuongea kuhusu mtume Paulo?
Paulo alikuwa anapiga injili mpaka taifa inatikisika. Taifa, nchi inatetemeka hivi. Inabidi watume askari wakamkamata. Na wakimkamata walimpeka mbele ya Agripa. Sikiliza watu hao walikuwa na busara. Akamwambia Agripa, uishi milele, najua wewe ni msomi.
Lakini nimekamatwa hapa kwa sababu ya matumaini ya Waisraeli. Anamaliza hotuba yake, Agripa anasema huyu jamaa hastahili kufungwa. Nadhani ana mpango wa kunibadilisha kuwa Mkristo. Akatokea mganga wa kienyeji akasema, wewe Paulo, wewe acha uongo. Akasema wewe mpinga Kristo. Na alikuwa mshauri jamaa, ulaaniwe usione jua tangu sasa. Mitume hao usione jua tangu sasa. Pale pale maandiko yanasema yule bwana akawa kipofu.
Okay, sawa. Vipi kuhusu mitume wa sasa?
Tangu tumeweza kusikia mitume wanaongezeka, nani mwenye mamlaka hiyo? Nani? Mitume wale wanaambiwa mtu amekufa, Dorcas kafa, mchapakazi. Wanasoma tu kazi yake, hawaendi kuomba Mungu Baba shuka mifungo siku 7, sio mitume tunaomba siku 20, hamna. Anasema Dorcas amka, rejea shambani mwa Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Mitume hao walikuwa 12 tu. Mafarisayo waliwapinga wakashindwa, ikabidi waombe msaada wa serikali ya Kirumi kwamba hawa bila msaada wa Rumi hatuwezi kuwadhibiti. Wameijaza Yerusalemu nguvu ya jina la Yesu. Mitume hao sio mitume ambao wanapingwa na katibu kata tu wananywea.
Sasa kwa nini wajiite mitume?
Kwa nini wanajiita mitume? Wanataka kucheza na saikolojia yako.
Okay, tunafanyeje sasa ili kujua sasa? Mbona inachanganya sasa, inachanganya. Tunafanyeje ili kujua? Labda tujueje sasa?
Wakati wote mtautambua mti kwa matunda yake. Hatuwezi kujua wewe ni mpapai mpaka umezaa mapapai. Hatuwezi kujua wewe ni mwembe mpaka umezaa maembe. Maana katika Yeremia Bwana anasema mtamtambua nabii unabii wake kusha kutimia. Kwa kama hujajiita mtume au nabii, kwanza tuone kazi zako kama zinalingana na utume na unabii.
Okay. Sasa kwa nini we unajiita mzee wa upako? Transform, unajiita mzee wa upako kwa nini?
Wao wanasema mbona wewe ni mzee wa upako? Jibu rahisi tu. Kwanza katika Biblia hakuna neno upako. Upako unatokana na kupakwa mafuta na Mungu. Na mzee maana yake ni mzoefu. Uzee ni ujuzi. Mimi ni mzee. Nimetembea na Mungu huu mwaka wa 30. Umeona kijana kama ameweza kunenepa. Na alimuona kata anakuja huyu. Ilikuwa ni maiti inatembea. Huyu angeshazika. Nakwambia kweli kabisa, unaokumbuka. Alikuja hapa ajitambue, ameshikwa mkono na kule. Haelewi, amelazwa amana, ameshindwa kumtibu. Lakini bado mimi ni transformer tu. Hii ni kazi inayoonyesha wajibu. Huu ni wajibu. Transformer kazi yangu ni kugawa umeme ili kwenye giza iwe nuru katika jina la Yesu aliye hai.
Sasa kwa sababu swala lilikofikia huku inabidi tuwaite mitume, tuwaite manabii ili tuweze kukaa kikao tujadili kwa pamoja sasa. Maana inachanganya hii.
Na hakuna mtu yoyote anaweza kufanya mjadala na mimi katika hili ninalosema akanishinda. Sababu hili nasema ni kimaandiko.
Kwa hiyo unamaanisha nini hapo? Unamaanisha nini hapo?
Ndio maana unaona Wakatoliki hawana mtume wala wa Assemblies hawana kitu mtume wala nabii. Hawa ni wajinga. Ni makanisa ambayo vijana wameyakuta hawa. Hakuna mtume wala nabii. Tumefanya kazi ya Mungu sisi miaka. Sababu wanajua kwa mtu ukialikwa mahali kaa kile cha nyuma, wacha kazi kutangaza. Niseme wewe ni nani?
Okay, sawa. Kama manabii na mitume hawatambulikani, sasa ni dini gani ambazo zinatambulikana kwenye serikali?
Kiacha serikali wanatambua dini tatu Tanzania: Katoliki, Lutheran na Anglican, ndio zinatambulikana kabisa.
Lakini mi bado na swali, vipi kuhusu mitume wetu wa sasa?
Watu kukurupuka tu. Putu, mimi mtume na nabii. Ha! Jana tu leo umekuwa mtume ndugu yangu.
Oh, sasa uongo huu wa mitume ambao ni uongo umetokea wapi sana sana? Umetokea wapi?
Injili ya hii nyingine Huko Ulaya, lakini injili ya mitume na manabii imetokea Nigeria. Wa Nigeria ndio watu wa kwanza kujiita mitume na manabii.
Okay, labda tu mimi niseme, sijui unashauri nini sasa kama hali ndo ipo hivyo, unashauri nini?
Nasema kama mwendo ni huu, bakini Katoliki kwenu, bakini Lutheran kwenu, bakini Anglikani mlikotoka kwenu, ili muishi salama kwa kusafirishwa kama paka ndani ya dunia. Kama mwendo ni huu, baki kwenye dini yako ya babako. Kama mwendo ni huu. Na bahati nashukuru Mungu, mimi ndio mhubiri mwenye nguvu sasa hivi kuliko wote.
Hapo Mungu wa mbinguni akubariki sana mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo. Labda kama una la nyongeza la mwisho la kuongezea.
Na Mungu mpaga mtu nguvu, mtu mwaminifu kama mimi. Mimi ndio mhubiri mwenye nguvu kuliko wote katika hao wanapiga piga kelele kwenye maredio.
Okay. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa taimu yako, asante. Labda mzee Gwajima, wewe unazungumziaje kuhusu haya masuala ya dini, dhehebu na nini? Labda unazungumziaje masuala haya?
Ya wazazi, wazazi wapi? Waliokuwa msukule ndani hawamo. Unayeniambia ndio dini yao. Hakuna kwenye Biblia mtu aliyekuwa na dini yake akafa akamwambia Baba Ibrahimu, ninao ndugu zangu ambao nao wana dini ile ile, nina wasiwasi na wao watafika hapa pa mateso, naomba umtume Lazaro. Hawakuwa na dini zao wale, walikuwa na dini zao wale. Alafu unaniambia nishike dini zao? Mimi kwa taifa yako sina dini, sina dhehebu, nina Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Unamaanisha kitu gani hapo?
It is an issue of the kingdom, not an issue of religion. Sisi tulishahama kwenye dini. Ukiona hapa ufufuo na uzima hushibi, tafuta dini nyingine, kwa sababu hapa hakuna dini hapa. Hapa kuna askari wanaofundishwa uzalendo wa duniani na uzalendo wa mbinguni.
Okay. Sawa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Niko na mtumishi wa Mungu Nabii GeoDavi. Nabii GeoDavi, tuone unazungumziaje kuhusu haya yote ambayo tumetoka kuyasikia kwamba manabii wa saizi wengi ni wa mchongo. Tuambie wewe unazungumziaje kuhusu hili?
Unajua kuna mithali ya Kiswahili tu ya kawaida inasema usitukane wakunga. Huwezi kusema manabii walikwisha wakati bado mnaendelea kuoana na kuzaana. Sasa kama waliisha, acheni basi mambo ya kuzaa. Ili mradi uzazi upo, mnaendelea kuzaana, ina maana Mungu anatakiwa aendelee kuongea na watu wake. Sasa kama Mungu anatakiwa aendelee kuongea na watu wake, anamtumia nani kwa wakati wenu wa leo? Lazima kuwe na manabii, lazima kuwe na wasemaji, lazima walikuwepo walimu. Hata Nyerere alikuwa mwalimu, lakini huwezi kusema Nyerere ndio mwalimu wa mwisho kwenye nchi. Maadamu tupo mpaka leo, kuna walimu wakuu hata hapa wapo. Kwa hiyo jamani, kama kwa wengine manabii waliisha, kwa kuwa si wengine bado tunazaa, bado manabii tupo.
Lakini manabii wa saizi inaonekana nyie mnahubiri tu mafanikio, hakuna lolote mnalohubiri, hamtodeti watu kwenye toba, mnahubiri tu mafanikio. Kwa nini?
Unajua watu wengine wanasema wanahubiri injili ya mafanikio. Weka hubiri hiyo ya kwako, acha kutusumbua hapa. Watu bwana na vielimu vyao vya watu wamesoma Bible school huko ya kulishwa makande na nani, wanakuja kutusumbua hapa. Weka hubiri ya kwako hiyo uliojifunza huko kwenye chuo chenu mlioletewa na wamishonari. Sisi hapa tunaendelea na yale ambayo Mungu anafanyaje, anatuonyesha.
Sasa mbona kama unakuwa na hasira? Okay, labda mimi nimuulize, labda nabii kama kuna lingine unataka kuongezee katika hapo kabla sijaenda kwa Mtalemwa Apostle.
Matokeo mfike mahali tu mkubaliane, kutokukubaliana mambo yaende.
Kwamba mambo mengine Mungu ataamua. Sisi sasa hivi tuendelee na mambo yetu, tusivunje uhusiano wetu hapa kwa sababu ya mambo ambayo hatuyajui. Sijui kama mnanielewa. Wangapi wana akili ya kuweza kunielewa ninachoongea? Kabisa. Kwa hiyo mambo mengine yasitufarakanishe. Mtu anasoma mstari ambao umekuwa modified 10 times alafu ukapoteza maana, baadaye anakosana na ndugu yake kwa ajili ya mstari ambao umerekebishwa na kurekebishwa mpaka ukapoteza maana, lakini anakosana tu na mtu. Hebu tuangalie mambo yaliyo ya msingi.
Okay, asante kwa time yako, lakini pia ngoja niende kwa mtumishi wa Mungu Apostle Chief Mtalemwa. Mtumishi, wewe unafikiri nini kinachosababisha watu wahubiri Injili? Yaani chanzo, kwa nini mpaka watu wanahubiri Injili? Kitu gani ambacho kiko hapo katikati?
Kuna watu wa aina mbili hapa. Kuna wanaohubiri kwa moyo mweupe na kwa fitina. Lakini sambamba nayo niongeze, kuna wanaohubiri injili kwa kipato. Yaani kilichokuja kichwani cha kwanza, especially young men nowadays, kinachokuja cha kwanza kichwani, ngoja nianzishe ministry nipate chanzo cha mapato. Mwingine anaanzisha kazi ya Mungu kwa ajili ya fame, akidhani anatafuta atapata jina na analitafuta kwa nguvu. Kwa kuna wanaotafuta kwa ajili ya matumbo yao, yani riziki. Kuna wanaofanya kwa sababu ya jina, title, umaarufu. Na kuna wanaoanzisha ministry kwa ajili ya fitina ili afight na wewe. Paulo anawaeleza watu ya kwamba walikuwepo. Are you listening to me? So Mtume Paulo anasema katika Filipi, rudisha mstari wa 15, anasema wapo wanaohubiri, wanaanzisha ministry, wanaanza kuhubiri kwao, msingi wao ni fitina. Wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya usuda na fitina. Kuna kitu kinaongezeka pale, wivu. Mtu anakuonea wivu tu. Kwa hiyo anaanzisha kitu kwa ajili ya wivu. Huu msingi ni mbovu. Ministry haiwezi kujengwa juu ya wivu. Ministry haiwezi kujengwa juu ya fitna. Ministry haiwezi kujengwa kwa sababu kutafuta chakula. Ministry haiwezi kujengwa kwa sababu ya kutafuta umaarufu. Sio lengo la ministry. Unatakiwa ujenge katika pendo la kweli la kuwapenda wale wanaohubiri waokolewe. Endapo huduma inaanza kwa misingi hii, inaingia inafanana na hiyo, inakuwa imeanza katika misingi mibovu. Tujifunze mambo machache.
Okay. Muda wangu umeenda sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Mimi nishakwambia we cannot be the same. Like, yes, God bless you man of God. Wewe umepata cha kwako, mimi siko. Mimi nimekuletea mawazo na wameongea wote na umewasikia. Ninaitwa Apostle Daniel Mwendajuu. God bless you. Love you. Wazee wameongea, mimi nitaongea nini sasa? Mimi nimekuletea wazee hapo, wameongea, sasa mimi nitaongea nini? Kama nina cha kuongea, wazee wakiwa wanaongea, unatakiwa unyamaze. Mimi sina cha kuongezea hapo, wewe utachukua cha kwako na kile kitakachokusaidia beba. Kama kijakusaidia chochote, achana. Simama hapo ambapo unaona panaweza pakakusaidia. God bless you, love you. Shalom.